Ivy, nikuulize hivi, ni nini hiyo nishai kukosea mpaka ikafikia extent ya wewe na Peter mkakuwa tu mnalala tu pamoja behind my back?
Utawekaje mwanamke mwenzako a first priority kwa marriage yako? Si unaona hata uko na utoto. For instance, uwekee simba nyama hapa, ataacha. It comes to money, mi sina best friend, nakuaje na best friend na naona pesa hapa? Urafiki inaweza isha, lakini pesa at least itanisaidia.
Ni wivu tu. 'Cause ulikuwa unataka chenye mi nilikuwa nayo.
In fact hata hawa wajinga wanafaa kuchukuana juu ni wajinga wawili tu, hawajiwezi.
Mbona unampiga kofi?
Kwa nini unaongea hivyo wewe?
Mbona unampiga kofi?
Kwa nini unaongea hivyo?
Yenye tunafanya.
Unataka kuingilia vita gani?
Wewe hata ufurahii.
Hata mamako wewe naweza lala naye.
Wewe hata ufurahii.
Mamako wewe naweza lala naye.
Acha bro, acha makofi.
Ufurahii.
Wanaleta vita hawa.
Acha bro, acheni vita.
Achana.
Mom, mbona unatuacha? Yule mtoto mwingine atakunywa maziwa aje?
Sitaki msamaha wako mimi, sikuhitaji, sitaki babako, sikupendi. Hata ningekuwa na uwezo ningetoa mimba yako kwa taarifa yako. Nilishindwa tu kutoa, ningeitoa. Namchukia kama nilivyochukia babake.
Hapa Tamara alikuwa ameniambia niite Ivy hapa. Ivy alikuwa rafiki yake na mi nikaambia Peter akapigia Ivy juu mi nilipigia Ivy akasema hawezi kuja, but Peter amempigia akakuja, na tunashukuru bro kwa hiyo mazee, tunakushukuru sana.
Asanteni sana. Mimi nimeona mambo yote yawekwe tu wazi ndo tujue chanzo, kama kumalize mambo malize. Kitu yenye sitaki ni kufuatiliwa fuatiliwa. Nataka sasa niishi maisha yangu nikiwa free, a free man.
Sawa, tunashukuru pia mazee. So Tamara, ulikuwa umeniambia niite Ivy hapa na fortunately amefika. Sijui kenye ulikuwa ungependa kumwambia, unajua wewe ndio unajua reason uliambia nimuite hapa saa hii na amekuja haraka sana. What would you like to tell your former friend hapa, sababu uliambia alisimamia harusi, uliambia mlikuwa childhood friends, vitu mingi umeniambia hata off and on, on and off camera. So nini ungependa kuambia Ivy hapa mazee?
Mi hata chenye nataka kumwambia mostly hata ni maswali nataka tu kumuuliza. So Ivy, nikuulize hivi, kutoka tu venye tulilelewa mimi na wewe, unanijua kiundani na kujua kiundani. We've been like sisters 'cause kutoka tu tukiwa wadogo tumekuwa wakubwa, tumefanya a lot mimi na wewe. Now inafikia point where I trust you as my confidant in terms of my marriage. Nakuja na kuambia all along, nataka nikuulize hivi, ni nini nishai kufanyia ama ni nini hiyo nishai kukosea mpaka ikafikia extent ya wewe na Peter mkakuwa tu mnalala tu pamoja behind my back?
Mr. Oscario, chenye nataka kujua, nimepopigiwa simu na Peter I thought unaniitia kitu ya maana. Kumbe ulikuwa unaniitia kesi za kijinga hivi na za kitoto. Mi sipendi kudeal na kesi za kitoto kitoto hivi, sioni kitu cha maana hapo. Yeah.
So unaona ni utoto somehow.
Ah, ni utoto.
Na nikuulize before akuulize swali lingine, sahii uko aje? Unajua last time since pastor alikuwa pale tuliacha sijui kama hiyo power pastor sasa imeingia within you, juu tuliacha power enter, power enter. Has the power of pastor enter within you vizuri kabisa venye ulikuwa unataka?
Yes, 100%. Yeah.
And you're okay?
I'm okay. Si unajua power ndio kila kitu kwa hii maisha ama? Yeah.
So hiyo swali yako amekata kujibu. Wewe utauliza zenye atataka kujibu atajibu tu. Unajua it's all about your moment sahi. Na John ameniruhusu nikuite hapa. Nataka ni kesi yake, amesema wacha tukuinvolve sababu you are relevant to this case. Is there anything you'd like to ask or tell your former friend here? To me, it's not about me, it's about you as Tamara.
Mi nataka tu anipatie tu majibu. Maybe kuna mahali nilimkosea ndo ikafikia hiyo extent.
Yeah.
Tunaongea hapa kama watu wazima. Sijakuja pia mimi kubishana. Pia mimi kukuja hapa na wewe kusema ni vitu za utoto, me I don't think that you unaichukulia kama mtu mzima. Na wewe kusema ni vitu za utoto, think of it as your own. 'Cause ndo maana nimekuita hapa, sisi kama watu wazima tuongee. 'Cause we were once best friends. But sasa ikifikia point, yani hata nilikupatia tu yani mlango wa mbele in my marriage, nikakuweka kama my best maid kwa my own wedding.
And later on nakuja kufind out ulikuwa na he's my baby daddy. Yes, na sikatai hatuyuko pamoja, but you are the reason as to why marriage yetu mimi na yeye iliend. So that's why I'm here na kuuliza maswali. So all I want is answers. We reason together as adults. Uniambie ni wapi nilikukosea, maybe ukaona maybe the best thing ya kunifikia ni kuingia kwa bwanangu.
Oscar, one thing yenye naona iko na wewe zinu, acha naona tu ni mjinga tu cause. Utawekaje mwanamke mwenzako we first priority kwa marriage yako? Si unaona hata uko na utoto. For instance, uwekee simba nyama hapa ataacha. Juu hadi na kushangaa unaniuliza swali inakaaje.
Oscar, acha niseme kitu. Unajua shida moja ya huyu, amejiwekea mizigo mingi mpaka ndo unamwona harefuki tena. Amekuwa hivi mfupi hivi, harefuki tena kwa sababu ya kujiwekelea mizigo mingi. Amesema wewe sijui alimweka huyu mlango wa mbele. Hiyo mlango wa mbele ndo nilifungua mimi.
Sasa huyu amejiwekelea mizigo ama umemwekelea mizigo?
Hiyo mlango wa mbele ndo nilifungua. Ndo amejiwekelea mizigo, mbona asishughulikie na ndoa yake? Ana ati nimemwekelea.
Wewe unajua mi hata nashangaa na wewe. Nashangaa tu venye unaongea. Mi nimekwambia uite hivi tuongee kama watu wawili wazima. Mimi sikutaka hata wewe kukupeleka mbele. Sijui hata ni nini unashinda unaongea. Mimi hata sijakuuliza swali, sijakufikia wewe.
Hiyo mbele unasema. Ha.
Sijui ni nini unashinda umeongea. Usisikie uko na kiburi sana.
Hiyo kiburi yenye unasema ndio hiyo kiburi yenye haitawahi isha, na kuanzia saa hii ujue ile nafasi yako imechukuliwa na Ivy. Sijui ni maswali gani hii unaleta. Nauliza maswali yote amalize kwa sababu nimemuita na kuna shughuli. Unajua nafaa kunitayarishia vitu nyumbani. Mfano nikifika niwe nimetayarisha. Kama anaweza uliza hizi mambo tumalize kwa sababu anatuwestia time. Ni chenye umebeba chenye unataka kujua ujue, tuondoke hapa.
Na Ivy, mlikuanga childhood friends na Tamara hapa?
Tena sana.
Na ulikuwa bridesmaid kwa wedding yake na Mr. Peter hapa?
Yeah, nilikuwa. Hajadanganya.
So mkafanya harusi na Peter baadaye, right?
Yeah.
Nikuuliza, huku feel maybe you're betraying your friend going behind her back?
No, when it comes to money, sinanga urafiki mimi. Yeah. Hiyo nayo asahau. Yeah.
So that's why you went behind the back.
Yeah, when it comes to money, mi sina best friend. Nakuaje na best friend na naona pesa hapa? Urafiki inaweza isha lakini pesa at least itanisaidia.
Na we, according to your own prognosis na analysis, unaona reason Ivy alienda behind your back akalala na bwana wako hadi wakafanya harusi inaweza kuwa ni gani, Mr. Mara?
Of course, mi chenye naweza sema ni wivu tu.
Jealousy ya pesa ama?
Wivu tu ndo maybe alikuwa anaona, cause nilikwambia ile time nilikuwa na mimba, Peter was good, alikuwa ananitreat poa and all that. But sasa maybe niseme tu ni wivu ulikuwa nayo.
So unaona
Cause pia wewe ukuwa kwa in a relationship yenye tungeita relationship. See, that's why uko na Peter. Cause ulikuwa unataka chenye mi nilikuwa nayo.
Mr. Oscar. Hapa sioni haja ya kuonea huyu mwanamke takataka wivu ili hali Jones alikuwa na pesa. Yeah. Singemwonea wivu, Jones ana pesa ya kutosha. Yeah, alikuwa na pesa.
Unafanya nini na Peter? Si ungekuwa na John?
Unajua kuna tofauti ya Peter na John.
Unafanya unafanya nini?
Sasa wewe ukaamua kuwa mzembe kwa kitanda, mimi nikaamua kukusaidia na hapo unabweka kama umbwa msituni. Wewe una akili wewe? Wewe mwenyewe si ndio ulilegea kwa kitanda?
Unaona?
Peter akaona nimechangamka. Ya kufuata matokeo ni
So wewe tu ni like sex ilikuleta na pesa. Wewe unaona sasa wewe ndio unaweza, si ndio? Kwa nini hujamzalia mtoto?
sisi hatutaki watoto. Marriage is not all about kupata watoto. Nani alikudanganya?
Tuambie kama huwezi.
Wewe mwenyewe unalegea unalegea kama paka.
Utuambie kama huwezi shika mimba utuambie.
Ai.
Si kushinda hapo umepigia watu kelele.
Siwezi shika mimba hata kama mimi ni tasa, hiyo ni issue yangu, haikuhusu.
Now, for your information, nimekuwa nimenyamaza sababu hao watu wawili ni mahayawani fulani. Sikia, huyu ni baby daddy. Na nikwambie hivi Tamara, huyu hapa Ivy ni baby mama wangu. Sasa sioni haja tushinde tukibishana na mashetani kama hawa. Tunataka suluhisho. Na Oscar, Mimi kitu ambacho naomba next, daktari.
Mtamtafuta wewe ukiwa ready na everything, every resources yenye utataka, unajua.
Peter, kwani daktari wao ana nini? Mnataja tu daktari, daktari, daktari.
Lakini we mwanamke uko
Daktari wenu si powerful.
na mdomo.
Welcome to our world. Tuonyeshe daktari ni nini. Yes, just dare. Dare. Ama niaje Peter?
Unataka
Dare, leteni daktari wenu.
Simlete daktari wenu.
Sisi tuna daktari wetu.
Wewe daktari wenu, daktari gani umemtaja taja daktari, umemtaja taja mpaka lini?
Mnamtaja? In fact hata hawa wajinga wanafaa kuchukuana juu ni wajinga wawili tu hawajiwezi.
Nani anaita mwingine mjinga?
Mbona unampiga kofi hivyo?
Kwa nini unaongea hivyo wewe?
Mbona unampiga kofi?
Kwa nini unaongea hivyo?
Mbona
Mi nashangaa wewe.
kwanza
Nione hii lipie.
Unataka kuniua?
unatoa wapi nguvu ya kupiga?
Unataka kuniua wewe?
Unatoa wapi nguvu?
Unataka kuniua wewe?
Unatoa wapi nguvu ya kupiga?
Ni nini? Ni nini wewe?
Unatoa wapi nguvu ya kupiga
Acheni vita. Mbona mko na
Imagine
bibi yangu?
vita?
hata una adabu wewe.
Mbona mko na vita?
Unatoa wapi nguvu ya kupiga?
Mbona mko na vita?
Imagine
Unatoa wapi nguvu ya kupiga bibi?
Mbona mko na bro, acha vita bro.
hata una adabu wewe. Unataka kunipigia nini?
Acha violence bro.
Wewe uko imagine wewe akili yako imelegea wewe.
Acha bro, acha
Unaleta wewe
We
violence bro.
unafanya nini na mimi?
ni nini?
Tulia, tulia hapa.
Unafanya nini?
Tulia hapa.
Unataka kuleta nini?
Hauna adabu.
Unataka kuleta nini? Uko na nguvu gani?
Tulia.
Hata usinikumbushe.
Una nguvu gani? Unataka kuleta nini? Unataka
Wewe ni
Tulia.
kuleta vita?
kifua gani hiyo unashinda
Unataka kuleta vita?
Tulia bro, tulia.
Unataka kuleta vita?
umepelekea watu huku?
Vita ni ya nini?
We. Hata hamna adabu nyi wawili.
Unanijua wewe?
Kama Peter hana kifua unafuata nini?
Nyinyi wawili hapana. Ah.
Kama Peter hana kifua
Unanijua?
Hapana, si ati ni kifua nafuata wewe.
unafuata nini? Na si ukae na huyu mjinga mwenzako huko.
Mimi hapana.
Tuache mimi na Peter.
He's your baby daddy, not mine.
Sasa mbona ana wivu?
Si wewe
Analeta vita.
That is not my fucking business.
ulimfungulia miguu pia.
Biashara yenye mko nayo mi hainihusu.
We.
What I know, Peter is my man. Hata unafaa kuwa unakaa faa naye sana kwanza. Hata stambui ati hata kuenda huyo mtoto si wake.
No, Oscar, Oscar.
Ah.
Sikia huyu hayawani anasema Peter, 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 Peter ni man
Takataka wewe, hayawani nani?
Takataka ni wewe.
wake. Alafu ukimwangalia huyu Peter, the same same Peter ndiye analala na mama ya huyu. Sasa hiyo itakuwaje ni is man saizi?
Wewe unataka kuingilia
Sisi tuko proud na chenye tunafanya.
Wewe hata ufurahii.
vita gani? Hata
Wewe
Nini?
mamako wewe naweza lala naye.
hata ufurahii.
Mamako wewe naweza lala naye.
Acha bro, acha makofi.
Ufurahii. Wewe ufurahii.
Wanaleta vita hawa.
Acha bro, acheni vita.
Achana yeye, kuja.
Acha ufala bro.
Wanaleta vita hawa.
Acha bro.
Achana yeye.
Maskini hawa
We.
Tulia bro.
wataumia, wataumia.
Maskini, maskini nini?
Tulia bro, relax man.
Maskini kutoa mtoto wangu kafara ndo unaita utajiri.
Na bado hata nyinyi mtawatoa maskini pamoja na wazazi wenu.
We. Muone venye anakaa.
Sasa Ivy, unajua hujatupea reason enough yenye ulilala na Peter behind Tamara's back. Ni vita tu iko hapa.
Of course Peter has money. Kila mtu, kila mwanamke anatamani kuwa na Peter. Yeah, that is the big reason. Peter ana pesa, ananiweka maisha mimi mwenyewe napenda, gari natembea na yenye nataka. Mbona nisikuwe na mwanaume kama huyu?
Na mbona ukaenda kwa pasta kama Peter anakupea kila kitu?
Bitch.
That is our mission. We have our own deals. I think babe uliwaambia?
Na niliwaeleza mambo hayo, niliwaeleza.
Yeah.
Na pia wewe ndio uliyemtuma aende akale na mama ya huyu.
Yeah, hata sishtuki.
Na ushtuki kabisa.
Pia wewe huyo mamako atalalwa na yeye.
Haina shida.
Ndio ujue uchungu. Wewe huwezi elewa uchungu.
Haina uchungu ya nini?
Hata Oscar, nashuku pia ni kama hata analala na mama ya huyu.
Ni sawa, ni sawa.
Oscar.
Hiyo ni kitu kingine nashuku.
Hata already nikaa nalala na yeye.
Oscar, hata sijua wanashangaa nini. Sasa akilala na mamangu, kwani mamake si analala pake na yeye si mimi? Si mimi natumika.
Usambaziwe tu kaswende, akusambazie tu magonjwa yote, akusambazie wewe.
Hata huenda hiyo ugonjwa uko nayo. Meza dawa mama.
Mi ukiniangalia nakaa mgonjwa, mimi na wewe nani anakaa mgonjwa?
Oscar, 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 hawa saizi ni hawa ni supermarket ya hizo
Eh?
Sasa unajiona una matako, unaona una afya.
magonjwa zote.
Hauna.
Niko na afya. Niko na afya, of course.
Ati ana afya. Na alilegea kitandani.
Niko na afya. Hebu angalia huyu mwenye unaita mwanaume.
Angalia alilegea kitandani.
Angalia huyu.
Mwanamume kamili.
Dadangu.
Unaona pia inaweza kuwa hiyo matako ya nani ya Tamara ndio inafanya maybe analegeza.
Wanaume hawapendi matako kubwa, punguza matako sister.
We punguza mdomo venye unataka nipunguze matako. Wewe uko na nini?
Mwanaume anataka kitu flexible, si kitu ati anainua hivi ni kama gym. Sasa wewe mwenyewe unanona kama chips hapa and then una expect Peter akupende aje? Kitu anashika vizuri.
Nataka kuwaona.
Ah.
Peter anapenda hiyo yako ndogo juu anaishika vizuri.
Yeye anashika vizuri, tunaanza kwa choo mpaka bedroom mpaka sitting anywhere, every corner of the house.
Wewe apart from sex ni nini ingine unafurahia kwa hiyo marriage?
Nini ingine tunafaa kufurahia? Pesa tunayo, biashara ziko sawa. What else? Ndio nakwambia we ni mjinga basi.
Ananona nona tu kwa ndoa eh?
Sex, utakosaje kufanya sex na mtu mwenye unapenda aje?
Jibu swali. Apart from sex, what else are you offering in that marriage?
Sex ndio napenda na ndio Peter pia anataka kutoka kwangu juu pesa tunayo, atawalesha time tunafanya nini babe?
Pesa ni ya Peter. Wewe hata nashangaa venye umeshinda ukiongelelea pesa.
Tunafaa kuwa tunaenjoy maisha.
Hauna pesa, pesa ni ya Peter by the way.
Ameniwekea biashara zangu
Nashangaa.
So Mr.
ama sina biashara za kwangu?
Oscario, without sex in this family, there is no marriage.
Yeah, hakuna.
That is what they want to tell us.
Hakuna hata wewe mwenyewe kitu inakuunganisha na huyu bibi nasikia umepata juzi ni nini kama si sex juu watoto wanao.
Bibi mgani? Bibi mgani?
Bibi mgani tena?
Nimesikia amepata, nasikia tu fununu.
Wapi? Kuna bibi umepata bro?
Wewe unaona pia wewe
Unajaniambia?
Now bro, hizo
unafuatilia maisha yake huyu mwenye unatusi.
Nini?
ni rumors. Na siku zote rumors we treat them as fake. Fake.
Kuja kwa kamera useme unaogopa kunyonga. Sisi hatutaki kunyonga, tunataka kuifanya live, eh? Yeah.
Live sijakuelewa hapo.
Sasa si yeye anataka maisha ya kunyonga, mimi nitanyonga aje na hapa kuna mtu aje? Tena tena hawezi nyonga. Sawa.
Unajisikiza hivi?
Yeah.
Uko sawa kabisa.
Unatuambia nini?
Sasa
Wewe ndo utanyongwa.
Ninyongwe na nani?
Unasema huyu ananyonga, wewe ndo utanyongwa.
Nitanyongwa na nani?
Tarajia.
Unajua.
Marriage yenu hata haijamaliza hata miaka. So you just wait.
Sasa hata nasikia ati mnanipa matisho ati nitapata Peter na mamangu. Sasa kupata Peter na mamangu kwa kitanda na mimi mwili ni yangu ama ni ya mamangu? Mi hanitumii, si anatumia madhe. Sioni in a big deal mimi kwangu. Madhe ndiye ameamua kutumika, wacha atumike fiti ama.
So akilala na madhe bado utarudi ulale naye.
Si ndio? Shida iko wapi ama hatujaelewana? Hiyo ni maisha yetu.
Enyewe mwanamke huna akili.
Sina. Na ndio maana niko hapa, ndio maana ukaachwa juu we hauna.
Udutumii.
Mafuta tu ndo unajaza kwa mwili utumie akili.
Mafuta si ni yangu. Msichana, mafuta ni yangu.
Unataka kumrudia?
Mi hata simtaki.
Siwezi rudia matapishi.
Aya, matapishi yepi?
Yeah, sipeleke wapi?
Si pia huyu ni matapishi yangu.
No problem.
Si alikuwa ananiingia mimi?
Unajua nilimpata kama hauko, akakuacha juu yangu, mimi mwenye unaita matapishi.
Mimi ndo nilitoka, mimi ndo niliamua kutoka.
Oscario.
Muulize huyu.
Oscario, mimi naona hapa tunachoka bure.
Muone venye anakaa.
Hivi hizi ni kofia za uji. Uji ndio imejazwa ndani. Unaona jinsi wanavyofikiria. Uji, hizi ni helmets.
Anatumia tu.
What you have to do, Peter, Peter.
Helmets wamefunika uji ndani kule ndani.
Unaona huyu mwanamke mwanaume takataka? I wish kitu naweza kupatia advice kama my future hubby. Si utest mamake tusikie anaonja aje. I think it make sense.
Hiyo tumemaliza.
Eh.
I want to tell you this.
Ama
Eh? I'm a man of my own stature. Na kuna aibu ndogo ndogo siwezi jua. Unajua kuna sheria moja ya matajiri kwamba hawasuluhishi matatizo kwa vita. Na naona hawa wako na hiyo tabia ya kusuluhisha vitu na vita. Nataka kuambia hivi kwamba mmegusa mahali sipo na maisha yenu sahii yako hatarini sana, especially wewe na
Ndio.
Please.
familia yake,
Juu amewapiga makofi nyi wawili.
I feel
kwa sababu huyu amenipiga mimi akijua tayari nina uwezo wa kufikia Gavin.
Sasa vitisho baridi bro, vitisho baridi.
Hakuna cha vitisho baridi. Mimi nina uwezo wa kufikia Gavin, na kama uliona kwa text, aliona kwa text kwamba sasa itakuwa Gavin na huyo dadake na wewe na yule mzee kipara, nyote mko hatarini.
Oscario, nataka nimwambie hivi.
Mko hatarini nyote.
Nataka nimwambie huyu kinyago hivi. Simuogopi yeye, siogopi familia yake na generation yake siogopi, na akitaka saizi amuendee Gavin, tuone atamfikiaje.
kwanza Oscar, kitu unaniudhi nao, sijui kwa nini umetuletea watu wananuka hapo umaskini na wanapumua umaskini. Sisi I don't
Kuna
Sasa mimi ukiniangalia na wewe, nani anakaa umaskini?
think wananuka umaskini jamani.
Si umesema uko na pesa?
Ai.
Angalia.
This is a casual.
Angalia.
Alikuwa nyumbani, kimpigia alikuwa nyumbani, alikuwa anafanya kazi za nyumbani.
Alikuwa nyumbani, kwani hana nguo zingine za kubadilisha?
Kitu kimoja Mr.
Wewe kwenda huko.
Oscario, mwangalie msichana mwenyewe trouser zimeraruka.
Nimeongelelea matako yangu sana.
Mwangalie mwingine shati sijui amevaa ni rinda ama ni nini,
shati na ka dress.
shati ni dress na bado they say that wao ni tajiri. Wapi?
Matajiri wa nini?
Wapi?
Sasa hizi takataka za trouser za kaki ndio unajiita bilionea mister.
They don't know fashion. They don't know fashion. They don't know fashion.
Mr. Oscario, sikia, ametaja jina Kaki, mwambie aseme Kaki tena.
Hawajui wajinga hawa.
Sema kaki tena.
Matako yake. Kaki nini?
Sasa okay, wewe kama John, unajua wewe ndio my client, my humble client. Yeah, you paid me a lot of money kukutake through hii journey. So umesema umenidirect, si ati hata umesema umenidirect Kama your employee fanya hivi. Na next umesema ni ite nani, niite daktari. So umeafahamu niite daktari next time tunapatana.
Full confirmed, ita daktari, tupatane, tumalize haya maneno. Nimemsikia pia hawa mashetani, hawa maibilisi wameanza kumdharau daktari. Na mimi nataka daktari aje ndio aonyeshe kwamba huyu ambaye power ilikuwa ina enter, kwamba power si power tena. Yes.
Kwani uliumwa na power?
Wewe ulikuwa unaendea nini nje? Si ungekuwa mzuri ungekaa loyal.
Power entering was necessary.
Eh?
You don't know, sisi wenyewe tumesikizana, tulikuwa na biashara zetu ama niaje Peter?
Ulikuwa unaendea nini? Si ulisema we ni mzuri kwa kitanda.
Hiyo ni mambo yetu ya ndani.
E, ulisikia hadi ya kugombana, alisema unasikia mpaka aliambia pastor aje next time uombe ruhusa.
Ulisema Koza amekuwekea chuma yako motoni wewe.
Hatujaachana.
Chuma yako ni moto inakuja.
Wacha ichemke na ingoja, hata mi najua
So kido, so
Na itaungua.
kuchemka nayo.
kidogo tu Tamara. So next time uliambia pastor ati akitaka kulala naye hivi next time akuambie aombe nafasi.
Kama vile tulivyosema, hiyo ni maelewano yetu. Nilisema angetaka angeniomba nafasi, singemnyima bibi yangu kulala naye, lakini ameenda kinyume, ndio maana ikatokezea vurugu zote za makamera na vile, lakini angenambia ningempea ruhusa. Na pia baada ya pale sasa tukasema ya kwamba ilikuwa hiyo ni mwisho. Kwa hivyo huwezi sema ati inaendelea, yani ile iliisha, iliisha, na vile tuliongea pale iliisha, iliisha, si ndio? Sasa iliishia pale. Sasa sijui kwa nini mnamtaja pasta hapa na bado nyinyi mnajua nyinyi watu wa waganga. Nyinyi fuateni mambo yenu ya waganga, sisi acha tufuate vile vitu tunafuata na tuone nani atashinda.
Wanasema sisi tunajichanganya na watu hao wanajichanganya. Kama mngekuwa na nguvu kama venye mnajisifia, mbona mnatafuta huyo daktari wenu sijui kutoka watakataka ama ni si mumuite tumuone. Tunataka kusikia mwanaume daktari anajisikia daktari.
Bwana Oscario, Bwana Oscario, hiyo power yao wanajigamba nayo itawaishia tu.
Sa bro, na bro wewe kenye tu utafanya si utatayarisha resources mazee zikiwa enough mazee, utaniambia alafu nitakupa date yenye daktari atanipea, alafu tumuite tuone wewe ndio utaanza na nani. Ukitaka utaanza na Charity, ukitaka utaanza na Mama Amanda, Mama Ivy, ukitaka utaanza na pia huyu mtu yoyote ama pastor, mtu yoyote utataka ndio mimi nitaita. Sawa bro?
Sawa sawa, Bwana Oscario, na nimependa, acha tumuite daktari tumalize hii kesi, alafu mimi nipate, mimi saizi resources zote ambazo utahitaji niko tayari kuprovide. Kwa hivyo daktari, wewe ni uniambia anakuja lini, kila kitu na provide.
Sawa bro, nitakwambia.